Katika mafunzo haya tumefanikiwa kutoa mafunzo kwa vyama viwili, ikiwa ni chama cha CHAWATA pamoja na TAS.
Walemavu 16 kati ya 20 waliokusudiwa wanapatiwa mafunzo ya siku 10 ya utunzaji na utumiaji wa cherehani, lakini bado wanaona soko la ajira kwa upande wao haliwatambui kwa kuonekana bado hawawezi.
Washiriki wa mafunzo haya wamefahamu kufungua cherehani, kusafisha, kubadilisha vipuli mbalimbali na kufunga cherehani. Katika mafunzo haya kila mshiriki atakabidhiwa vifaa vya kufanyia kazi, yani toolbox.
Ni pamoja na kusahaulika sana katika nyanja za kimaendeleo ikiwemo uwezeshwaji wa rasilimali elimu, rasilimali fedha na rasilimali ardhi kwa ajili ya shughuli zao za kimaendeleo.
Elimu waliopata waifikishe kwa wenzao, lakini wasijione wanyonge na kukata tamaa ya kutafuta fursa.
Pili, hali duni ya kimaisha kutokana na unyanyapaa wa jamii zetu, kutopata elimu hasa elimu ya msingi na ya ujasiriamali.
Kwa hiyo kama washonaji hao wapo, kwa hiyo ni hakika kabisa sasa hivi nyinyi mtaingia kwenda kutoa huduma kwa wale washonaji, na kizuri zaidi ni kwamba mtapata vifaa ambavyo vitawawezesha moja kwa moja kuingia sokoni na kuweza kufanya shughuli hizi.
Waliopata mafunzo wamekabidhiwa vifaa vya kufanyia kazi pamoja na vyeti.
Hilo mimi binafsi napenda niwapongezeni sana.
Umeumbwa na Mungu, wewe ni wa thamani kubwa mbele ya Mungu, na ninapenda niwaambie na nini, hata wengine wakinyanyapaa, wewe unajua Mungu anakutambua.
Naomba muamini kwamba hiki mlichokifanya hususan hapa Geita kitafanikiwa sana. Shughuli zenu zitafanikiwa sana kwa sababu Geita sasa tuna fursa kubwa sana. Kwanza kuna watu wengi sana wanakuja Geita kwa sababu ya uchumi wake unavyoonekana.
Salma Mrisho, Star TV, Geita.
Hawa watu watahitaji kushonewa nguo, hawa watu watahitaji kuvaa, lakini vifaa vinavyotumika vitahitaji kufanyiwa ukarabati. Kwa hiyo ni fursa moja kubwa sana kwamba idadi ya watu wenye mahitaji ya kuvaa Geita inaongezeka, na kwa maana hiyo hata idadi yenu itafikia mahali itaonekana ni ndogo sana, mtakuwa na kazi nyingi sana.